Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akizungumza na wakandarasi wa miradi hiyo kwa nyakati tofauti, akiwa katika ziara yake kuitembelea miradi hiyo, Mheshimiwa Mattar amesema mji wa Chake Chake umekuwa ukikua kila uchao huku mahitaji yakizidi kuongezeka, hivyo kukamilika kwa miradi hiyo kutaweza kusaidia kuimarisha mji huo kimaendeleo.
Mji wetu wa Chake Chake ukiona una changamoto kubwa sana ya maegesho ya magari. Parking kwa kweli ni changamoto kubwa kiasi ambacho nidhamu ya mji umekuwa haipo. Kwa sasa tunataka kurudisha nidhamu katika mji wa Chake Chake uwe kama miji mingine, lakini ni kwa namna ambavyo miundombinu tumeiweka. Kwa hiyo maamuzi yetu ya kuamua kujenga maegesho hapa pamoja na hapo juu kwenye stendi ya sasa ni katika kuhakikisha kuwa mji wa Chake Chake ambao sasa unakuwa sana, basi unakuwa katika viwango vya hadhi vya miji mingine. Sasa uhitaji sasa hivi wa mradi huu manake ni mkubwa kwa sababu ya hali tulionayo. Hakuna sehemu ambayo tuna parking katika mji wa Chake Chake.
Kwa upande wake, mkurugenzi baraza la mji Chake Chake Maulid Mwalimu amesema wataendelea kuwa karibu na wakandarasi hao ili kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati.
Sisi tutaendelea kuhakikisha tumesimamia tuone amemaliza kwa wakati ambao umepangwa ili miradi iweze kupatikana, kwa sababu na wale wananchi ambao tumewahamisha eneo hili wako pale sasa hivi, lile eneo wenyewe wameshaliuza na wameliuza, wametuarifu kwa sababu wamesema tuliwaomba miezi 6 tukakaa mwaka mmoja na hawawezi kutuvumilia tena kwa sasa. Kwa hiyo mahitaji yameshaendelea kuwa makubwa zaidi.
Nao wakandarasi wa miradi hiyo Mohamed Rashid kutoka kampuni ya Confix Engineering na Juma Chipige kutoka kampuni ya MJR wamemwahidi mkuu wa mkoa huyo kwamba wataongeza bidii katika utendaji wao ili kukamilisha kazi hiyo haraka iwezekanavyo licha ya changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza.
Sisi tumepigana kwa asilimia 95 tuko tayari. Jambo jingine kubwa ambalo linaweza likachukua pengine angalau tukaongeza siku hizi nakshi ambazo unaziona. Sasa changamoto yetu kubwa ni kusugua tarazo, ndio jambo lililobakia, lakini mambo mengine yote yako sawa.
Mkuu wa mkoa huyo katika ziara yake hiyo ametembelea miradi ya ujenzi wa soko Machomani, ujenzi wa maegesho ya magari Tibirinzi Chake Chake na ujenzi wa sehemu ya mapumziko Garden Mwanamashongi Chake Chake.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.